Unajua kwamba past tense ni kwenye tense ambazo zinasumbua watu wengi sana kwenye Kiingereza kwa sababu ya maneno kuwa yanabadilika badilika. Nimekuandalia leo sentensi 6 ambazo watu wengi sana wanazikosea. Mimi ni Hassan Ambali na nimekuwa nikifundisha Kiingereza online kwa muda mrefu sana na nimeweza kutambua makosa makubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiyafanya, na siku ya leo nimekuletea makosa 6 na mwisho kabisa nitakuelezea nini cha kufanya ili wewe unaepuka makosa ya namna hii. Tunaweza kuanza. Leo nitaonyesha sentensi 6 ambazo watu wengi wanazikosea kwenye wakati uliopita. Na kabla tujaingia huko, mwishoni nitakuja kuonyesha pronunciation ya maneno mawili ya wakati uliopita ambao 90% ya watu wanakosea, na wewe unaweza ukawa ndani ya kundi hilo. Kwa hiyo tuanze sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza ni mtu unaweza kumsikia anasema I have swam the ocean. I have swam the ocean. Hii neno swam ni neno la wakati uliopita, okay? Ila kwa hapa lilivyokaa halitakiwi kukaa kwa staili hiyo. Neno swam lenye a linatumika kwenye wakati uliopita, ila kama kutakuwa kuna have kabla ya hilo neno inabidi hiyo swam iwe ina u. Kwa hiyo inabidi useme I have swam. Na hata kwenye matamshi ni tofauti, kuna swam na swam, swam, swam. Sentensi ya pili ni I have drunk water. I have drunk water. Kama hii sentensi iliyopita, drunk ni neno ambalo linatumika kama unaongelea wakati uliopita. Okay, for example, I drank water, nilikunywa maji. Kama unataka kulitumia hili neno kwenye hii sentensi I have drunk water, basi kama kuna have kabla ya neno drunk, hiyo drunk inabidi iwe na u. Kwa hiyo sio I have drunk, ni I have drunk water. Okay? Sentensi ya tatu ni unaweza ukasikia mtu anasema nime left group, nime left group. Okay, japo hii ni sentensi ya Kiswahili, ila kwenye sentensi hii mtu anatumia neno la kizungu left. Left ni wakati uliopita wa neno leave. Kwa hiyo kwenye wakati uliopo ni sahihi kusema leave na sio left. Kwa hiyo haitopaswa mtu kusema nime left, bali mtu itapaswa kusema nime leave group. Kwa hiyo badala ya kusema nime left group, itafaa kusema nime leave group. Sasa watu wengi wanasema nime left, nime left, ila sio sahihi, nime leave. Kama utachanganya hivyo English na Swahili. Haya, turudi kwenye sentence zetu za msingi. Sentensi ya nne ni kuna watu wanasema yesterday I wear a shirt. Yesterday I wear. Sasa wear ni neno linalomaanisha kuvaa, na akimaanisha kwamba jana nimevaa shati. Wear kwenye wakati uliopita ni wore. Kwa hiyo inabidi useme yesterday I wore a shirt. Yesterday I wore a shirt. Haya, mfano sentence nyingine ni yesterday, utasikia mtu anasema yesterday I read a book, kwamba jana nilisoma kitabu. Hili neno read lipo vile vile kwenye wakati uliopita na wakati uliopo, kwa kumaanisha ya kwamba kwenye uandishi wake halibadiliki, ila inabidi uweke akilini ya kwamba kwenye kutamka linabadilika. Kwenye wakati uliopita tunasema yesterday I read, tunalisoma kama read, wakati kwenye wakati uliopo tunalisoma kama read, I read a book. Wakati uliopita I read a book. Kwa hiyo japo zinaandikwa vile vile, ila matamshi yake ni tofauti. Iko ni kitu ambacho inabidi uweke akilini. Sentensi yetu ya mwisho ni kuna baadhi ya watu unaweza kumsikia akisema I was go to school. I was go to school. Kuna watu ambao wana haka kamtindo kwenye kila sentensi ya Kiingereza anatia was. Okay? Kwamba yeye amekalia kwamba wakati uliopita lazima was iwepo. Kwa hiyo utamsikia I was drink water, I was shoot a video, I was cook food. Kila sentensi ya wakati uliopita anatia was. Hapana. Sentensi za wakati uliopita zimegawanyika na kuna baadhi ya sentensi ambazo hautii was, na hizi tunaziita simple past tense. Okay? Mfano, na simple past tense inakuwa katika muundo huu ufuatao. Kunakuwa kuna nafsi, mfano I, we, they, na kunakuwa kuna kitendo ambacho kinakuwa kwenye wakati uliopita. Hakuna kitu katikati yao. Kwa hiyo mfano unaweza ukasema I went, nilienda, I cried, nililia, I slept, Nililala. Huu ni mfumo wa simple past tense. Ila ukitumia neno was, okay, kama ni wewe ndio umetenda kitu, inabidi kitendo kinachofuata uweke ing. Kwa hiyo useme I was cooking, na tafsiri haitokuja kwamba nilipika, itakuja nilikuwa ninapika. Kwa hiyo mara nyingi sentensi za hivi zinatumika pale ambapo unataka kuonyesha muda kamili ambao ulifanya kitu, kwamba labda saa 8 nilikuwa nipo nafanya kitu fulani, au ulivyokuja nilikuwa. Kwa hiyo ndo hapo inatumika I was, na kitendo kama nilivyosema, kama ulikitenda wewe inabidi uweke ing kwenye kitendo. I was going, I was cooking. Sasa hapa kwenye I was go to school kuna mawili. Kama ulitaka kumaanisha ya kwamba nilienda shule, utasema I went to school. Ila kama ulitaka kumaanisha ya kwamba nilikuwa naenda shule, utasema I was going to school. Okay? Kwa hiyo mpaka hapo tunakuwa tumemaliza sentensi zetu sita. Sasa niliahidi ya kwamba nitaongezea maneno mawili ambayo watu wengi wanakosea kwenye kutamka. Neno la kwanza ni buy, wakati uliopita ni bought. Watu wengi wanasema bought, bought, wanaitamka ile u, ila u haitamkwi kwenye hilo neno, inatamkwa tu o, ambayo ni I bought. Neno jingine ni build. Build kwenye wakati uliopita tunasema ni built. Okay? Sasa wengi wanakosea kutamka, wanaitamka ile u. U haitamkwi kwenye build. Hatusemi build, no, tunasema built. Point ya mwisho nilotaka kusema ni kujaribu kuonyesha jinsi gani unaweza ukaavoid makosa kama haya. Kitu cha kwanza, inabidi tafuta mwalimu mzuri. Kama utatafuta mwalimu ambaye anakosea, lazima na wewe utajifunza makosa kutoka kwake. Namna ya pili ni kujaribu wewe mwenyewe kuwa unapitia tenses au unapitia vitendo na tense zake tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukapitia kwamba go kwenye wakati uliopita ni went, kwenye wakati timilifu ni gone. Kwa hiyo jitahidi kuwa vitendo unavipitia katika namna hizi tatu ili kuweza kujua ya kwamba kitendo kikiwa kwenye sehemu gani kiwe katika namna gani. Kwa hiyo mpaka hapo tuishie hapo siku ya leo. Tutakutana tena kwenye kipindi kingine. Asante.